Miradi mbalimbali ambayo imeweza kupokea fedha na kutekelezwa ina thamani zaidi ya bilioni 3.3. Ni fedha nyingi ambazo zimefika kwenye halmashauri yetu. Nadhani inawezekana kwa mara ya kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio kwa mara ya kwanza tunapata fedha nyingi kiasi hiki. Lakini pamoja na kupata fedha nyingi kiasi hiki, tusibweteke. Tunahitaji bado tuendelee kusimamia vyanzo vyetu vya mapato. Tuwe na uhakika na kukusanya vyanzo vingi zaidi kwenye mapato yetu ili tuweze kuvuka lile lengo ambalo tumejiwekea kwenye mwaka wa fedha. Sisi tuliokuwepo hapa ndani, waheshimiwa madiwani, wataalamu pamoja na kamati ya ulinzi na usalama iliyokuwepo hapa, sisi ndio tunategemewa kwa maendeleo ya wilaya ya Chunya. Yaani maendeleo ya wilaya ya Chunya yanatutegemea sisi tuliokuwepo hapa ndani. Tuone namna ambavyo tufanye kazi yetu katika kupunguza matumizi ya fedha. Haingilii akilini, mradi unajengwa Mafyeko, unajengwa Mtanila, alafu bati au simenti zinanunuliwa Mbeya. Tunajua tuna taratibu za manunuzi, lakini vizuri zaidi vifaa hivi vikanunuliwa kwenye maeneo husika, na wale watu kama hawajakidhi vigezo, sisi ndio wa kuwasaidia waweze kukidhi vigezo ili tuweze kununua vifaa hivi kwenye maeneo yao. Bado kuna mianya ya upotevu wa fedha, hasa fedha za miradi ya maendeleo. Tunaombeni ndugu zangu, tushirikiane tuhakikishe kwamba mianya hii tunaenda kuiziba. Waheshimiwa madiwani, naomba tushirikiane pamoja na wataalamu, lakini pia na kamati za ujenzi za maeneo husika kuhakikisha kwamba miradi hii ambayo fedha zake zinakuja fedha nyingi zaidi na fedha zinazidi kuongezeka, tuende tuone thamani ya hizi fedha. Lakini pia tusimamie na ubora. Maanake ingia akilini, unaenda kuangalia jengo unakuta linta imepinda, unakuta mbao zimepinda, mpaka kuna wakati unajiuliza hapa kulikuwa kuna wasimamizi, kuna watu walipita kukagua. Kuna sehemu moja nilikwenda huko mpaka nikawauliza kule, hivi ingekuwa nyumba yako ya kwako mwenyewe unajenga imejengwa kiasi hiki, huyu fundi ungemlipa? Sasa huo tu nimetoa mfano. Sasa sote tushirikiane, kuanzia wataalamu na waheshimiwa madiwani, twende tusimamie ubora wa majengo yanayojengwa, lakini pia tuone thamani kwenye umaliziaji, thamani ya fedha ile inaendana kulingana na ubora wa majengo na umalizaji wa miradi ambayo inaendelea.
Na ile 10% tunawajengea vijana wetu hao hao, tunachukua ni hao local fundi wanafanya kazi hizi ambazo wanaziweza, lakini tunawawezesha kwa kuwapatia ile 10% na pia tunawapa soko, wanakuja kutufanyia kazi za halmashauri zetu. Kwa hiyo unakuta ile pesa inazunguka ndani ya halmashauri kama alivyosema mheshimiwa mbunge pale. Kwenda kununua bati kule Mbeya ina maana unapunguza ule mzunguko ndani ya halmashauri yetu, lakini ndio hao hao tunaowategemea kwenda kuwaomba wachangie shughuli za maendeleo. Sasa tukihakikisha kwamba ile pesa inazunguka ndani ya halmashauri yetu, hata kuchangia pia itakuwa ina tija kubwa zaidi. Kwa hiyo tunaweza tukafikia malengo tuliyokusudia badala ya kuitoa hela yetu nje ya halmashauri.
Mengi yamesemwa ambayo yanatuhusu na hususan kwenye kupokea fedha nyingi toka serikali kuu. Tujue kwamba ni mtihani kwenye kata zetu huko. Kwa hiyo kama umeletewa na hujatekeleza, unaifelisha halmashauri ya wilaya ya Chunya na unaufelisha mkoa wa Mbeya kwa ujumla. Kimsingi tukasimame kwa nguvu zote.
Za kila mradi unaokuwepo kwenye kata ni wajibu wetu kama diwani, ni wajibu wetu kusimamia kuona unafanyika kwa unakuwa na tija. Kwa maana fedha inayoletwa na serikali ni fedha pia ya wananchi ambao moja kwa moja ni lazima mimi kama diwani nisimamie. Kwa wajibu wa kuisimamia bado ninao, na maeneo yale ya utekelezaji kwa kadiri ambavyo mradi unatekelezwa ni lazima nitolee taarifa kwa namna ambavyo wanaenda. Kwa swala usimamizi bado kama diwani nahusika moja kwa moja pindi tu mradi utakapokuwa kwenye eneo langu husika.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.
+255 Global Radio.
Yeah. Tunakata kiu yako ya burudani, habari zinafika bila utani, kwa michezo tunafika viwanjani. We are so global, tunatimba mpaka ndani. Plus 255, we give you so much vibe. Worldwide unatupata kupitia simu yako, iwe laptop utatupata hapo hapo. Ukiingia Google Play Store, App Store, you already know 255.
24 hours of non-stop anthems.
+255 Global Radio.